Somo letu linasema kweli haifi na ikifa inafufuka. Kwa hiyo kweli ya Mungu huwa haifi na kama ikifa inafufuka tena. Ninapoongelea habari za kweli, maana yake pia kuna uongo. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 na ule mstari wa 44, haya maneno aliwaambia Yesu wanafunzi ya kwamba Ibilisi ni baba wa uongo hapa duniani, na kazi ya Ibilisi ni kuwadanganya wanadamu ile kweli ya Mungu iondoke ndani yao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaiona kweli ya Mungu namna ilivyoondolewa na Ibilisi. Mungu aliweka kweli ndani ya mwanadamu. Ibilisi alipojitokeza akaiondoa ile kweli ya Mungu ndani yake. Na kweli ya Mungu ilivyoondoka, uongo kaingia kwa mwanadamu. Na uongo ulipoingia kwa mwanadamu, mambo ya ajabu yakaanza kutendeka katika dunia. Ni kweli shetani alifanikiwa kuiondoa kweli kwenye bustani ya Edeni, lakini bado Mungu alikuwa na mpango wa kuendelea kuizaa ile kweli iliyoondolewa na shetani. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 6, Yesu akajitokeza katika dunia akasema, maandiko anasema akawaambia wanafunzi, mimi ni njia. Utambulisho wa kwanza huo. Utambulisho wa pili akasema mimi ni kweli. Alafu utambulisho wa tatu akasema mimi ni uzima. Sasa napokuwa naongelea kweli, maana yake namuongelea Yesu mwenyewe. Napokuwa naongelea uongo, namuongelea shetani. Kazi ya shetani ni kuja kuua ukweli, lakini kazi ya Mungu ni kufufua ukweli katikati ya uongo. Uongo ukifa haufufuki tena, lakini kweli ikifa inafufuka tena. Kwa hiyo dunia tulionayo leo ni dunia ambayo inawinda kuiua kweli, na ukitaka ufe kwenye hii dunia ongea ukweli, na ukitaka upotezwe ongea ukweli. Lakini Biblia inatufariji asubuhi ya leo ya kwamba hata kama wanadamu watakuwinda ili wakuue, wakifanikiwa, Mungu anakufufua tena, kwa sababu kweli iliuawa kwenye bustani ya Edeni, lakini Mungu akafanya mpango wa kuifufua tena kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu alipokuja duniani, kazi yake ilikuwa ni moja, kuiua ule uongo na kuitangaza kweli duniani. Maandiko anasema Yesu alipoanza kuitangaza kweli duniani, Herode akakasirika, akataka kumuua, lakini ikashindikana. Maandiko anasema hata ndugu zake wakamchukia Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 5, maandiko anasema Yesu alichukiwa hata na ndugu wa kuzaliwa kwa sababu ya kweli ambayo alikuwa anaitangaza duniani, kuonyesha hata sasa kwamba ukitaka kuchukiwa na watu, wewe ihubiri kweli. Lakini leo Mungu anasema kweli haiwezi kufa, na kama ikifa inafufuka tena. Sema tena amen. Tena na mimi kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 27 kuanzia mstari wa 15 na kuendelea. Biblia inasema, Mathayo 27:15, basi wakati wa sikukuu liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka Fungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe akampelekea ujumbe, akamwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, maana yake Yesu, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akamwambia, mnataka nimfungulie yupi kati ya hao wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeeje Yesu aitwaye Kristo? Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Mstari wa 24. Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na nyumba ya watoto wetu. Maandiko yanaonyesha habari za watu wawili. Mtu mmoja ambaye alikuwa jambazi na muuaji aliitwa Baraba, na mtu mmoja ambaye ndiye Mwokozi aliitwa Yesu. Maandiko yanasema watu wote hawa walikamatwa wakaweka kwenye gereza ambalo ni maandalio la kusulubiwa. Wakati wa sikukuu ya Pasaka, Biblia inasema ilikuwa ni kawaida kwa liwali mkuu kwenye sheria ya Kaisari ya huko Rumi kumfungulia mtu mmoja wa mtakao watu. Huyu Baraba alifungwa kwa sababu alikuwa ni muuaji. Maandiko anasema alikuwa ni mdhulumaji, anatesa watu. Wakamkamata wakamweka gerezani. Lakini Yesu alimkamata kwa sababu ya kusema kweli katikati ya uongo ambao wafalme hawakupenda, watu hawakufurahia ile kweli ambayo alikuwa akihubiri. Wakamkamata wakamweka ndani ili wajue ni kosa gani analo. Biblia inasema Pilato, wakati Yesu yuko ndani, wanaojiana hawakuona kosa lolote, maana alianzia kwa Herode. Herode alipoona Yesu anakosa akamrudishia Pilato. Pilato naye kila akiangalia anaona Yesu anakosa. Alafu mke wake anamwambia Pilato, huyo Yesu hana kosa lolote, wala usimtende jambo lolote, maana usiku ndoto nimeonyeshwa kali na nimeteswa sana kwa ajili yake. Kwa hiyo ninakuomba mume wangu usimsulubishe Yesu. Sasa majira yameshafika ya kumfungulia mtu mmoja katikati ya wale waliokuwa ndani. Mfalme au liwali akawauliza watu, jamani, nimfungulie nani kati ya hawa wawili, muuaji na huyu anayekemea uongo, anayetangaza kweli? Na kwa sababu dunia imekamatwa na uongo, watu wakasema hapana, mwachie Baraba alafu Yesu asulubiwe. Liwali anauliza, Yesu anakosa gani? Hawakujibu, wakasema sisi tunataka asulubiwe. Maana yake wanataka Yesu auawe kwa sababu ya kweli. Na ndio maana nimesema kweli haifi, na ikifa inafufuka tena. Pilato kwa sababu aliona Yesu anakosa lote, maandiko anasema akachukua maji akanawa, akasema sasa huyo mtu sina hatia naye, msulubisheni wenyewe. Wakasema tunashukuru. Wakamchukua Yesu wakamsulubisha mpaka wakamuua. Maana yake ile kweli wameiua tena kwa mara ya pili. Walifanikiwa kuiua kwenye bustani ya Edeni, Mungu akaachilia uzao kwa mwanamke, kweli ikazaliwa tena duniani na ikaendelea. Wafalme wakakasirika tena, wakamuua Yesu aliyebeba kweli, aliyebeba kusudi la Mungu. Na kwa sababu shetani ndiye baba wa uongo, anachukia kweli isihubiriwe.